Yaani hapa ni jambo ambalo linashangaza kabisa. Sasa hivi watoto wote wanachomwa moto na mama zao. Lakini unajikuta huyu mama, tunajaribu kuangalia tafiti zetu, mama ndiye aliyezaa huyu mtoto na ndiye aliyekuwa amemtunza huyu mtoto. Kuna vitu vingine sasa hivi itabidi tuangalie maadili katika jamii, na haya maadili tujaribu namna ya kuwapa adhabu hawa watoto. Adhabu ya kumchoma mtoto, unamjeruhi, unamuumiza. Tafuteni adhabu nyingine. Hata ukimpa adhabu ya kumnyima chakula bado unamnyima haki. Yaani itafutwe namna nzuri ya malezi ya mtoto tangu akiwa mtoto. Na ndio kuna maneno yanasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Haya ni maneno kwenye vitabu vya dini, lakini wazazi wanajisahau. Kwa huku Njombe mimi naweza nikasema watu wamejikita kwenye shughuli za kiuchumi zaidi, wanaacha watoto mpaka watoto wanajifunza mambo mengine ambayo wewe mama ama wewe mzazi ukija unakereka zaidi. Kina mama najua wanapika chakula, msitumie moto kuwachoma watoto. Mfano sasa hivi kuna mama ambaye ametoka sehemu ya Nyombo, amewachoma watoto wake wawili, amewachoma mikono, amewachoma mpaka imefikia hatua ya 4, sijui katika kitaalamu wanasema amewaumiza sana. Na bado kuna mama mwingine Ludewa kamchoma mtoto wake tena, akamchoma sehemu ambazo hata kuzitamka hapa kwenye radio hii wananchi wakasikia. Naona sasa hii inakuwa sasa hata mimi mwenyewe nitaanza kufanya udhalilishaji. Kwa hiyo tunaomba msitumie adhabu za kuwaumiza. Ukatili pia, kumpa adhabu mtoto ya kupita kiwango ni ukatili ambao umekithiri. Huyu mtoto anaweza akafariki ukimpa adhabu ya aina hiyo. Kwa hiyo tunashangaa sasa hivi itabidi hata kwenye makanisa itabidi watu tujipange. Sisi jeshi la polisi tumejipanga, tunatoa elimu pale popote pale ambako tukio limetokea, tunawaasa wale wananchi wa sehemu husika. Lakini elimu zaidi inahitajika wilaya ya Ludewa. Naona kuna ukatili ambao bado. Jeshi la polisi tumepanga kufanya, tutatembelea vituo vya watoto yatima ama tutafanya shughuli yoyote ambayo itahusisha sehemu ambayo watu wamepata madhara kwenye mahospitali ama sehemu nyingine. Mpaka sasa hivi tunajikusanya, usije ukaenda kuwatembelea tu, wale wana mahitaji maalum tunawapelekea. Na pia hapa, ndugu mwanahabari, tukikusanya makosa yote yanayotokea, ni kuambie ukatili mkubwa sana. Matukio mengi yako halmashauri ya Makambaku ikifuatiwa na halmashauri ya Njombe. Lakini hawa wengine wa Ludewa kuna matukio yao yanatokea yanaitwa funga mwaka haya. Manake yanatokea hayana, yani hata kwa mtu wa kawaida huwezi kuamini matukio kama haya yanaweza yakatokea. Kwa hiyo
Ukisema funga mwaka unamaanisha nini kamanda?
yani ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Yani ni maneno ya Kiswahili, funga mwaka.
Jipya.
Leo hii umetufanyia tukio la funga mwaka. Yani ni tukio ambalo yani mwaka mzima halijatokea. Yani matukio ya kule ni matukio ambayo yanaweza yakawa yako tofauti. Mara unasikia wanasema sijui kuna mama anakula mtoto sijui nini. Haya ni matukio ambayo unique. Yani ni matukio sio ya kawaida. Ni matukio ambayo yanaleta sintofahamu na taharuki kubwa katika jamii, hususan watu wengine wanaosikia huko nje. Kwa huku inaweza ikaonekana ni jambo la kawaida, lakini si jambo la kawaida. Watu tabia hizo za kusema sema mikoa, usiseme eti Njombe wanaua watoto. Hakuna, kuna watu wanawapenda watoto wao. Kwa hiyo tusiseme jambo la jumla, jambo la jumla jumla la kuongelea hivi.
Kabisa.
Na hata haya matukio ya kusema hivi Njombe kuna mauaji, nawaambia kabisa wananchi wengine wote hapa Njombe ukilinganisha na mikoa mingine, mauaji Njombe hatuko kwenye orodha ya mauaji. Isipokuwa mauaji ya Njombe yanakuwa na ule mtiririko ambao mtu akitaka kusikiliza anaogopa zaidi, lakini ni machache, lakini yanatokea kwa staili ambayo sio ya kawaida, ya kitofauti na sehemu nyingine.
Ya kitofauti na sehemu nyingine.
Na kuna tukio lingine mnasema kuwa kupigwa kwa mwanaume sio ukatili. Ukatili, hata mwanaume anaweza kufanyiwa ukatili. Mwanaume ukipigwa wewe huo sasa hapo ni kesi nyingine, unaweza ukaenda kwenye mashambulio. Umeshambuliwa, na kama umeshambuliwa, sheria yetu ina vigezo vinavyohusika, atachukuliwa hatua yule aliyekupiga. Hata ikiwa ni familia yako, utaeleweka hapo. Na mwanaume usio na aibu. Kama umefanywa kibaya sema. Alafu kuna mmoja amesema ukatili upo Njombe. Upo. Na ndio maana elimu hatuiachi. Yaani sisi tutaendelea na elimu kama vile padri ama shehe anakutana na waumini wake, hajawahi kuwaambia dhambi zimekwisha, kwa hiyo msije kanisani ama msije msikitini. Sisi tutaendelea leo, kesho mpaka kesho kutwa kutoa elimu. Alafu kuna baba anafanyiwa ukatili ananyamaza.
Wababa wengi huwaga wanapenda tabia ya kunyamaza na matokeo yake wanakuwa na maamuzi ambayo si mazuri. Ewe baba unaofanyiwa ukatili, usilimeze kitu ama usiweke kitu moyoni. Kimya kingi kina mshindo mkuu. Ukinyamaza sana, usipofunguka, utaamua maamuzi ambayo utajinyonga, utaamua maamuzi ambayo utakunywa sumu.
Kabisa.
We baba, funguka kama unafanyiwa ukatili. Baba, usiogope. Ukatili tumeshasema ukatili upo. Na mwanamke akiwa na nguvu ya kiuchumi unaweza ukafanyiwa ukatili, lakini ni wachache, sio wote. Kwa hiyo baba, na wewe jirekebishe kwa tabia ya kunyamaza nyamaza, ukaja kutuletea madhara katika jamii. Kesi za mitandaoni zipo, lakini sasa hizi kesi za namna hii, kuna mwingine sasa ndio tunataka kuwaelimisha sasa. Tutaleta dawati ambalo linahusika na mambo ya mitandao, litakuja kuwaelimisha watu.
Naam.
Kuna sheria, kuna mwingine hata mambo ya mitandao hajui. Kuna mwingine wewe kuchukua simu yako na kumwazima mwingine na akafanya kitu kingine, hilo pia ni kosa. Ikija kubainika utakuja kukamatwa wewe, kitu ambacho watu mtapewa elimu inayohusiana na mambo ya mitandao, na mtapewa hata ile mitandaoni, mtu anakwambia oh, leta nikusajilie simu yako, alafu tuangalie kama ina uwezo wa kuweka bando, na Watanzania tunapenda mtelemko. Matokeo yake unaambia vitu tutakuwekea kifurushi cha chuo kikuu. We Njombe, chuo kikuu kiko wapi Njombe?
We mwenyewe hujasoma chuo alafu unataka
Alafu eti hiki ndio kina bando kubwa. Alafu unampa simu akasema, ah, kasimu kwako ni kakiswaswadu. Leta simu ya, leta hiyo line nikuwekee huko. Unaibiwa wewe mwana Njombe, amka. Wewe acha, tumia mabando yako hapo hapo. Ukiona bando hizi zimekuwa unazitumia nyingi, punguza maongezi na wala usibabaike sana. Alafu hao watu wengine ukiona umeibiwa hela zako, kuna watu wanaosajili sajili vilaini. Hao pia ni watu wabaya kabisa hao. Cha msingi ni kuwa makini, toa taarifa polisi ili tuweze kuwajua ni wakina nani hao. Wana Njombe, mimi niwaambieni kuna baadhi ya watu wako mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha jambo la ukatili hili tunalifanyia haki. Kituo cha kwanza kabisa cha radio ni Kings FM. Hawa wametoa kipindi cha saa moja bure kila wiki siku ya Jumanne.
Shukrani sana.
Na watu wengine ambao tunawatoa shukrani zetu pia ni watu wa Kitulo Drinking Water. Hapa kwenye kuzindua wameweza kutuletea fulana 250 na zina maandishi ya kupinga ukatili. Hizi fulana zipo. Ni siku ambayo tutaamua tutashirikiana na wananchi katika kuwapa vikundi fulani fulana. Alafu pia mashirika yasiyo ya kiserikali, kuna WiLDAF, kuna vituo vya LHRC, alafu pia kuna watu wengine wa Kokoda, Hao wote wanashirikiana na jeshi la polisi na pia ofisi ya ustawi wa jamii mkoa, ofisi za mashtaka, ofisi ya taifa ya mashtaka, ofisi na mahakama pia tunashirikiana katika kuhakikisha hili jambo linaenda vizuri.
Naam. Naam.
Alafu pia kuna mapendekezo bwana. Sisi tunapendekeza halmashauri ya mji wa Makambako ndiyo inaoongoza mambo mengi ya ukatili. Sasa tunachoomba, ofisi ya pale ya dawati haipo, labda kwa sababu ya usiri unakuwa umekosekana.
Naam.
Tunaomba hata halmashauri na wenyewe tusaidie tujenge dawati, jengo la dawati, ili tuhakikishe usiri wa taarifa hizi za matukio haya tunayafanyia kazi. Pia tunaomba wadau mbalimbali na taasisi za kidini, watu binafsi tuunge mkono juhudi za ofisi ya dawati la jinsia kwa namna inavyowezekana ili kuhakikisha tunapunguza ukatili. Walimu wakuu, wakuu wa idara wapewe elimu pia, kwa sababu unaweza kukawepo ukatili mashuleni, vyuoni pamoja na mitaani. Aidha, wakuu wa idara wapunguze ukatili kwa wafanyakazi wa maeneo ya kazini kwao. Watendaji wa mitaa, vijiji wapewe elimu kuwakumbusha mara kwa mara kuhusu makosa ya kubaka na kulawiti hayapasi kuishia ofisini kwao, bali yaripotiwe vituo vya polisi na wananchi wapewe ushirikiano.